Imeeleza kuwa kuanzishwa kwa kituo kipya cha redio cha Gold FM katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga kutaleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya habari katika kanda ya Ziwa. Mkurugenzi wa kituo hicho Neema Mgeni amesema hayo wakati akikabidhiwa leseni na TCRA kwenye mkutano na waandishi wa habari, mkutano ambao umefanyika katika hoteli ya Submarine iliyopo katika manispaa ya Kahama.
Ni kwamba tumejipanga kuelimisha jamii, lakini kuhabarisha, kuburudisha, kuchangia uchumi kwa kuhamasisha ulipaji wa kodi za serikali, kuhamasisha amani kwa taifa letu, pamoja na kuwakumbusha wananchi kuhusu kanuni, sheria na taratibu mbalimbali za nchi. Ndugu mgeni rasmi, pia tumedhamiria kuleta mapinduzi ya media kwa ukanda huu wa Ziwa, na kuna vyombo vipo vingi vya habari, lakini sisi tutajikita kwa hayo ambayo tumeyataja malengo yetu, lakini pia tutajikita zaidi kutoa habari zenye usawa bila kupendelea upande wowote. Ndio lengo letu haswa. Na tumeanza na kauli mbiu ya Baba Kaingia Mjini, na tunatamani na tunapenda kukutoa hofu juu ya ujio wetu kwamba ni ujio ambao una kishindo chake.
Mtambue kwamba Gold FM imeanzishwa na ipo chini ya kampuni inayotambulika kama Neptune Media Limited, ambayo ndiyo ambayo inaongoza Gold FM, lakini pia baadaye itakuwa pia ikisimamia vyombo vingine ambavyo pia tutakuja kuvitambulisha kwenu. Tumekuja na masafa ya 88.7 ambayo tumeyatambulisha kwenu kwa sasa na mmeyapokea, Watanzania wameyapokea, tunawashukuru.
Akimkabidhi leseni hiyo mkurugenzi wa Gold FM, mkuu wa TCRA kanda ya Ziwa Engineer Francis Mihayo ametaka kuzingatia sheria na masharti yaliyopo kwenye leseni ikiwemo kutumia lugha ambayo iliyobainishwa kwenye leseni hiyo.
Kupata leseni ya kiwilaya, na hii leseni maana yake wako kwenye mfumo wa redio za kibiashara. Sasa ninachotaka kusema kwamba leseni itakayokabidhi leo ndio wamepata ngao ya kufanyia kazi, na ngao hii ina maelekezo, kwa maana ina sheria, ina taratibu, ina miiko pamoja na maagizo. Kwa vipeperushi mlivyovianzisha ni vizuri, niwapongeze, viko vizuri, lakini ukienda kwenye masharti yetu ya leseni kwamba lugha itakayokuwa inatumika ni lugha ya Kiswahili, tena fasaha, sio Kiswa Kiingereza, sio Kiswa Kinge. Kwa hiyo nategemea kabisa kwenye hii mnatengeneza hiyo vipeperushi vyenu, muweke kama mnataka Waingereza waweze kuviona, basi muweke na vya Kiswahili tena vio vingi na vio kwenye maeneo mbalimbali. Lakini vitu vingine mnachotakiwa kufanya, muhakikishe mnafuata ratiba ya vipindi vyenu. Ratiba ya vipindi vyenu. Mkifanya makosa, maana yake mnaanza kuingia kwenye matatizo mapema, na makosa hayo yatawapelekea uvunjifu wa hali yenu ya ufanyaji kazi, na utawapelekea matokeo yake kukosa wasikilizaji na wapenzi wa Gold FM.